Sitakuwa mtu wa kawaida, nitakuwa ibadani na familia yangu itakuwa ibadani. Baba itakuwa kwenye Sabato. Leo ni siku ya Sabato. Sema tena, tena, sema leo ni siku ya vitu vyote kupumzika. Kazi zitapumzika, biashara itapumzika, biashara itapumzika, ofisi zote zitapumzika kwa ajili ya kukuinua wewe, tena kwa ajili ya kukuabudu wewe, kwa ajili ya kuitakasa siku hii. Sema naitakasa siku hii ndani ya familia yangu. Rudia tena, rudia tena, ndani ya ukoo wangu, ndani ya ibada zilizoharibiwa, nitakutakasa Yesu, nitatakasa damu yako, nitainua damu yako. Leo ni mkutano wa Mungu peke yake. Sema ni mkutano wa Mungu peke yake ndani ya familia yangu. Haujasema kwa sauti. Ni mkutano wa Mungu. Mikutano yote inayoendelea naikamata, kafara zote nazikamata, ibada zote zinazoendelea. Leo ni siku ya Bwana, leo ni siku kuu ya Bwana ya kumtukuza yeye peke yake. Yeye ndiye muumba mbingu na nchi. Waganga wote hamjajiumba, mmeumbwa na Mungu. Haujawaambia vizuri. Wachawi wote hamjajiumba, aliyewaumba ni huyu tuliyemwinulia mikono. Aliyewaumba ni huyu tuliyemwinulia mikono, huyu tuliyesambaratika kwake leo, huyu tuliyemwinulia macho ndiye Mungu aliyekuumba wewe mganga, ndiye Mungu aliyekuumba wewe mchawi. Ewe mharibifu, haujajiumba tena, umeumbwa na Mungu. Hii ni siku ya Bwana. Tunakamata biashara zako zote, tunakamata ujeuri wako kwa jina la Yesu. Umwabudu Mungu. Ibada tunairudisha mlangoni kwako, pasiwe na amani mpaka siku hii ishe, au uamue kuja kanisani. Tunakuita kupitia Yesu, tunakuita kule nyumbani kwako, popote ulikoenda kukimbia nguvu ya Mungu. Sema njoo tena tena tena, sema fire! Holy Ghost! Holy Ghost! Holy Ghost! Holy Ghost! Holy Ghost! Sema ya kwako saba, fire. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, ya mwisho. Kule kote palipozuia kila kitu chako kimeanza kuungua. Kuanzia sasa, natangaza kifo cha mapepo hapa ndani. Natangaza kifo cha aliyekuzuia, aliyekunyima hewa, natangaza kifo chake. Sikiliza, kifo kinaenda. Hiyo fire haujajua, kanisa lote litaanguka, haujajua. Haujajua nini kitaendelea. Haujajua kitu kitaendelea. Haujajua nini kitaendelea.
Mtu huyu amesamehewa hapa. Mtu huyu aliyekaa hapa amesamehewa. Achia ndoa yake, achia na pesa zake za mume wake, achia mahali alipo. Come on, come on, come on. Come on, come on, come on. Achia mashimo yote ya waganga, mashimo yote ya wachawi, jisalimishe. Hiyo fire utaisikia inavyoenda. Ninatamka kuna mtu anamiliki nafasi yako, nafasi ya mtoto wako. Sikiliza nikwambie, kuna mtu anamiliki vitu vya kwako. I command. Ninaamuru mapepo yote ya majoka, majoka yote yaliyozuia ibada. Ewe pepo uliyezuia ibada, ewe pepo uliyezuia ibada kwenye familia yako, ewe uliyezuia, ninakutupia moto usoni, ninakutupia moto usoni. Umezuia maombi, umezuia usiku kucha, leo nakuita njoo hapa. Wewe uliyezuia, naenda kwenye familia yako, naenda kwenye ukoo wako, naenda kwenye ukoo wako, naamuru wajisokote kwenye viti. Ninaamuru wateja waliozuiwa wajisalimishe. Kila mteja aliyekuwa anakuletea hela akazuiwa na simu, akazuiwa na kikao. Moja, mbili, kuna mtu anajikuna meno tu, sijajua, weka mikono juu. Kuna mtu alikuwa anakuletea kila kitu chako, amezuiwa na simu na mkutano. Njoo, njoo, njoo. Pa, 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 pa. Kuna mtu amekaa na mume wako, kuna mtu amekaa na mume wako, ajisalimishe, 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 ajisalimishe. Inua mikono juu, inua mikono juu. Mtu anayedokoa hela yako kwenye simu, kuna mtu anadokoa hela yako kwenye simu. Mmejipanga kujenga, yeye anadokoa. Ninamuita mtu huyo, kama una imani. Ninaita hiyo namba, ninaita hiyo namba, ninaita hiyo namba, ninaita hiyo namba. Sema Lucifer, namba zako zote zimekamatwa leo, zimekamatwa madhabahuni. Kwa nini hela zangu zimepotea? Kwa nini ndoa yangu inapita kwenye shida? Nakamata hela zako zote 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 zote. Mtu yeyote mwenye imani au nagusa mbao za duka, nagusa shelfu zako, nagusa simu yako ya M-Pesa, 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 M-Pesa. Kila anayemtesa mtoto wako, kila anayemtesa mtoto wako, kila anayemtesa mtoto wako, yuko kwenye bahari, yuko kwenye miti, sema amebadilishwa kuwa nyoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna mtu amebeba cheo cha mume wako, kuna mtu ninaita mapepo ya kwenu, ninaita nguvu za giza zinazokutesa, ninaita uwezo wa Mungu, ninapeleka uwezo wa Mungu. Kila ajali inayotokea, roho zote za ajali, roho zote za ajali, roho zote za ajali, rebo shatekerebosha Yesu paraba, Yesu paraba, rika pasakayanda rakushelema. Sema kila nguvu inayovumilia kwenye familia, kila nguvu inayovuruga familia, inua mikono juu. Sema kila ninachotengeneza, shetani unavuruga, shetani unavuruga, leo umekamatwa. Nainua mikono kwenda kwenu, naomba nipe nafasi niende kwenu. Nainua mikono kuelekea mikono yako, napeleka mkono wa Bwana, napeleka mkono wa Bwana. Naamuru wapige wao, wamekamatwa. Tatizo liko kwako, tatizo liko kwako. Napeleka mikono kwenu. Kila kafara iliyofanyika kwenu, kila sadaka iliyotolewa, kila mkutano ambao wamekaa, naenda kinyume na nguvu zao, naenda kinyume na nguvu zao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Inua mikono, sema waganga waliofanya kazi miaka iliyopita, nipo au sipo, walioniunganisha pasipo mimi kujua, wananipeleka wanavyotaka. Ninaingia kwenu kwa lugha ya Kiebrania, Elishadai, Jehova Jire, Jehova Shalom, Jehova Makashekdi, Jehova Yahweh, Jehova Urakasida, Jehova Jire, Jehova, Jehova. Nakamata mapepo maruani, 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 maruani wote, maruani wote, maruani wote wa Sharif, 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 wote wengine wamesimama. Sharif. Nimeimba Elohim, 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 Elohim. Urekastimda, Jehova Nisi, Jehova Elion, Jehova Yahweh, Jehova Yahweh, Jehova Yahweh, Jehova Yahweh. Nimeingia kwenu, nimeingia kwenu, nimeingia kwenu, nimeingia kwenu. Niko sebuleni, niko sebuleni, nimeingia chumbani. Yehova Yahweh, mambo yamekuwa sio mambo. Niko kwenu, Elohim, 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 Elohim. Nimeingia mpaka sebuleni, nimekamata pete yako iliyopotea, nimekamata pesa zako zilizopotea. Inua mikono juu. Nimekamata hela zako, nimekamata baraka yako iliyoibiwa. Elohim, Elohim, El Shaddai, Jehova Nisi, Jehova Urekasi. Ninaingia mpaka kwenye afya yako. Ninamtoa aliyekaa kwenye kizazi, ninamtoa aliyejipanga kwenye kizazi, ninamtoa aliyejaa kwenye damu yako. Kuna wengine wamevunja mifupa. Nasema Elohim, Elohim, Elohim. Kuna wengine wamekaa tumboni, wamefikiwa, wamefikiwa tumboni. Sikiliza wanavyotapika. Elohim, El Shaddai, Jehova Yahweh. Wanakamata kipaji chako kilichoko kwenye moyo wako. Kuna kipaji chako kimezimwa, kuna neema imezimwa. Inua mikono juu, neema inaanza kuwaka, neema inaanza kuwaka, neema inaanza kuwaka, neema inaanza kuwaka. Sema ibada inawaka, ibada ya Yesu imewaka. Sema fire. Haujasema kwa nguvu fire. Naona nyuki, naona nyuki wakubwa, naona nyuki walioko kwenu wanachanganyikiwa, nyuki wanachanganyikiwa. Kada bada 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 bada. Hey! Yes! Yes! Ninaona nyuki wanachanganyikiwa, ninaona inzi, ninaona mijusi, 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 majoka yaliyoko kwenu. Sema amen. Weka mikono juu. Sema kila ndoto ya shetani inayonichanganya na alama zake, chapeni wale watoto na alama zake, na alama zake, kuanzia sasa, kuanzia sasa, njoo hapa, njoo hapa. Nyosha mikono juu, tunyosha juu. Kila ndoto inayokupeleka usiku hata mchana, inakupeleka kwenye mawazo ya kujiua, inakupeleka kwenye mawazo ya hasara. Yes, natupa damu ya Yesu. Kila ndoto ya wasiwasi inakuja. Namuita Lusifa na jeshi lake, ninamuita Lusifa na jeshi lake, akiwa ndani ya watoto nyumbani. Leo wapangaji watatoka. Moja, mbili, tatu, wapangaji.
Wapangaji walioko kwa watoto wako, wapangaji walioko kwa watoto wako, ninawaapisha, ninawaapisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wapangaji waliopanga kwa wagonjwa walioko nyumbani, wapangaji waliopanga kwa watu wasiokuja kanisani, inua mikono juu, sema wageni wote wa Lusifa, wageni wote wa Lusifa na waamuru, nina nguvu ya kutosha, na waamuru muwe wagonjwa, muwe mmeleta magonjwa kwenye familia, muwe mmeleta mafarakano, muwe mmeleta sura mbaya, mmeleta mauti. Sema na kuamuru, njoo hapa, toka kwa kaka yangu, toka kwa mdogo wangu, toka kwa mama yangu, toka kwa baba yangu, toka. Sema njoo, inua mikono juu, sema njoo. Wale wenye sura ya ndege, sura ya majoka, sura ya panya, njoo. Nasubiri imani yako ifanye kazi. Namba inayotumika kukuvuruga. Kuna namba inatumika kuvuruga ndoa yako. Kuna namba ikipigwa na huioni, inaifanya ndoa yako kuwa kwenye tabu, inaifanya ndoa yako ipite kwenye shida. Ninamuita na nguvu zake, ninamuita na nguvu zake. Kuna namba inatumika kuzuia kazi. Kuna namba inatumika password, sema password iliyofichwa. Nataka nimuone huyo mtu, nataka nimuone huyo mtu anayehusika na kizazi changu. Sema njoo. Inua mikono juu sawa sawa, funga macho, funga macho. Ninakuitia mtu wako, si wakati wa kuhangaika. Ninakuitia mtu wako, ninakuitia adui yako, ninakuitia adui yako. Adui, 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 njoo. Unayeshughulika usioonekana, njoo, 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 njoo. Ni wewe haumtaki, njoo, njoo. Ninakutumbukiza kwenye damu hii, ninakutumbukiza kwenye moto, ninakutumbukiza kwenye moto. Sema adui asiyeonekana, madhabahu hii lazima aonekane. Ninamuita mwenyewe kwa uwezo wa madhabahu ya maisha ya Yesu. Adui anayevuruga watoto wangu, ninamuita. Fanya hivi. Kwa nini hafiki kwako? Kwa nini hafiki? Nini? Nani anamzuia? Asiyeonekana, nimechoma kwa fire hiyo kaniki anayojifunika. Nimechoma kaniki, nimechoma kaniki, nimechoma kaniki, nimechoma kaniki, nimechoma kaniki. Ai, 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 ai. Nimechoma kifuniko cha kaburi anachokitegemea anakokupeleka kaburini. Nimechoma hicho kifuniko. Moto wa damu ya Yesu unawaka. Holy Ghost, Holy Ghost. Kila dawa imeanza kuungua, ni wewe sasa. Hiyo ni wewe mwenyewe. Adui anayevuruga familia yenu, adui asiyeonekana, aliyekulisha vitu vya ajabu, nimemwamisha, nimemwapisha, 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 nimemwapisha. Hata kama anakimbia msituni, ameshakamatwa, ameshakamatwa, ameshakamatwa. Adui aliyeharibu watoto wako, adui aliyeharibu watoto wako, nguvu ya Mungu iko hapa, nguvu ya Mungu iko hapa. Aliyekimbia na watoto wako, kuna mtu anakimbia na mtoto wako msituni na umuoni amekamatwa, anakimbia naye kwenye maji. Yes, acha kusambaza macho wewe uliyeshika mtoto, angalia mambo yako, inua mkono mmoja juu. Yes, ninakamata kila mchawi wa kwenu aliyejihami.
Ninakamata kila mchawi aliyejihami. Ninamkamata aliyemkimbiza baba yako. Ninamkamata aliyekimbiza ndugu zako. Wewe mchawi, wewe mchawi, geuka. Anakimbia kuvuka mpaka. Yes. Tapika. Tapika hiyo ilizi. Ina kichwa cha jogoo. Ina kichwa cha jogoo. Ina kichwa cha jogoo. Umekunywa supu ya kondoo ambayo haukupika wewe. Naita kichefuchefu. Lucifer, achia hizo namba ulizoficha kwenye pazia. Achia hiyo gari na kukabidhi ufunguo wako wa gari, na kukabidhi ufunguo wa nyumba, na kukabidhi wateja wasio wa kawaida. Moto, sema fire. Holy Ghost, Holy Ghost. Yaani ungeweza kuona adui yako anavyoungua. Weka mikono juu. Mambo yameharibika. Kuzimu imeharibikiwa. Tapika. Tapika, kuzimu imeharibikiwa. Anakosa mwelekeo. Kuna wengine wanasema na kuchukua ufunguo wako, chukua ufunguo wako, lakini wewe usikii. Nasikia sauti inasema chukua nyumba yako, tapika, toa, out hapa, out hapa. Kila damu waliokunyesha usiku, kila damu waliokunywesha usiku, kila chakula waliokulisha, toa kwenye tumbo, toa, out, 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 toa kila aina ya kifungo, mayai visa, yai visa ulilolishwa, toa, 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 tapika. Nalipandisha tumboni, napandisha vipande vya nyoka, magamba ya nyoka, magamba ya nyoka. I command nyama za watu, acha kugeuka kuangalia nyama za watu, nyama za watu, nyama, nyama za fisi, tapika. Mnafagia kabla haijarekodiwa. Tapika, toa, toa, ng'oa. Angalia kila damu waliokunywesha, ukawa na tabia ya ajabu. Roho Mtakatifu ananiambia ninaipandisha hiyo dawa. Shika, shika kitovu, shika kitovu, sema kila kitu kipande, kila kisichotokana na Mungu, nafungua mdomo wangu, uchafu utoke. Sikilizia inavyotoka. Natembea madhabahuni tu na utajua nini kinatokea. Yes. Angalia, nasikia harufu ya mayai yaliyooza. Nasikia nyama zimeoza. Nasikia nyama zimeoza. Hiyo inatoka. Nani angekusaidia kama sio Yesu? Nani angekusaidia? Kuna mtu amenyamaza hajui nini kinaendelea tumboni. Tumbo linauma. Shika! Shika! Fungua kazana. Fungua. Toka nje, toka nje, toka nje, toka nje. Toka nje. Mimi natembea madhabahuni. Sikiliza nguvu inavyotembea. Sikiliza uwezo wa Mungu. Waliosimama kwenye viti, waliokaa kwenye viti, sikiliza nguvu inavyotembea. Out! Out! Picha zote, watu wanatapika sana. Kila mtu ajiandae kutapika. Haujajiandaa. Kaa mtindo wa kutapika. Toa! Ni Yesu anakusaidia. Kaa vizuri utapike. Piga magoti utapike. Chapa raba shapa. Toa. Toa kila sumu. Toa kila sumu. Toa kila sumu. Kinachoumiza kifua chako leo kinatoka. Kinachoumiza macho yako kinatoka. Kinachomuumiza mume wako leo kinatoka. Kinatoka. Roho ya pombe tapika wewe, itoe. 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 Yes, karabasha. Toa. Out. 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 Jiandae. Haujajiandaa. Out. Toa kila nyama ya mbuzi uliokula, kila nyama ya mbuzi uliokula pasipo kujua, na kutapisha. Naweka kichefuchefu.
Angalia watu wanatapika vitu vya ajabu. Amuru mikojo ifunguke iliyozuiliwa. Na amuru mikojo, siku zako ziachiliwe, siku zilizoharibika ziachiliwe sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Kilichofichwa na shetani leo kitatoka, kitatoka. Out! Toa, usiogope, usiangalie, toa. Alicholishwa mume wako, alicholishwa mama yako, alicholishwa mtoto wako, kamata kizazi, kamata kitovu, kamata kitovu, kamata kitovu. Out! Out! Ninaita, hujajiandaa. Ukijiandaa inatoka tu, inatoka yenyewe. Mume wako unamtapisha kule alipo, mume wako unamtapisha kule aliko. Ukijiandaa inatoka. Out! Out! Wenzako wamejiandaa kutapika, wewe umenyamaza. Fungua mdomo, fungua mdomo, sema kila hirizi niliyomezeshwa usiku wa manane, nimelishwa kwenye sherehe, natoa, natoa. Jiandae tu, inatoka yenyewe. Angalia tumbo linauma haswa. Angalia mtoto wako hali chakula nyumbani, ni mtoto mdogo, ni wewe ndio utamsaidia. Naunganisha na mtoto wako, naunganisha na mtoto, naunganisha na mtoto wako. Out! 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 Piga magoti wewe uliyechuchumaa, piga magoti, jiandae kutapika. Tatizo naongea hauelewi kitu ninachosema. Jiandae kutapika. Kitoke. Kitoke. Sikiliza inapotoka wakati natembea. Kama umejiandaa inachomoka, inakimbia yenyewe. Roho Mtakatifu, Baba, nisifanye mimi, ni wewe ufanye. Nisionekane mimi katika hili, nisionekane mimi, uonekane wewe, uonekane wewe kwenye uponyaji huu. Nisionekane mimi. Waliopotezwa macho, ninatoa hicho walichowekewa, walichopakwa, ninatoa, ninatoa, ninatoa misukule. Kila aliye jiandae tu, fungua mdomo, fanya mwenyewe, hiyo inatoka. Angalia kichwa kinauma. Wale wote vichwa vinauma, kuna kitu kinaendelea. Kuna kitu kinaendelea. Kuna kitu kinaendelea. Huyo jamaa hataki kusemeshwa, hataki kuambiwa kitu. Kichwa, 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 chomoa, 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 chomoa. Kila chakula kilichojificha miaka yote, chomoa hicho chakula, chomoa hilo agano. Wamekutengenezea karatasi, umemeza, imeandikwa Kiislamu, imeandikwa Kiarabu, imeandikwa Kiswahili, Kiingereza, hiyo inachomoka. Wewe fungua, tujiandae, inatoka, inatoka. Hii leo ni nyingine, hii leo ni nyingine. Kuna mtu hewa inatoka tu mdomoni, hewa inatoka ya ajabu, hewa inatoka ya ajabu. Kuna mtu ana harufu mbaya, hewa inatoka. Fungua mdomo, fungua mdomo wako, Yesu aingize mkono akusaidie. Kila madhabahu iliyoko ndani yako, kuna madhabahu iliyoko ndani yako inakuhangaisha. Mtu ameshika mdomo, hajui kufungua mdomo. Sema, kila madhabahu inayonihangaisha iliyowekwa ndani yangu, kwa jina la Yesu naibomoa hiyo madhabahu, naibomoa hiyo madhabahu, naipelekea moto. Holy Ghost, Holy Ghost, hausemi fire. Holy Ghost, Holy Ghost. Madhabahu ya uhuni, madhabahu ya uhuni, madhabahu ya uzinzi, madhabahu ya uongo, madhabahu ya umaskini, madhabahu ya madeni, tapika. Nabomoa, nabomoa. Angalia, nabomoa. Madhabahu ya kuachana, madhabahu ya kuachana, sikia sauti ya Mungu. Madhabahu ya magonjwa, sikia sauti ya Mungu. Tapika.
Watu wanatapika kuliko kawaida. Acha kufukia. Wewe uko kwenye vitu, uko na shida gani? Tapika. Kila madhabahu idondoke chini leo. Kila madhabahu idondoke. Kuna madhabahu imeoteshwa ndani yako. Mama, shika kitovu. Kuna madhabahu iko ndani yako inawasiliana na kuzimu. Na ndio maana wanakuweza. Wanakuja kukunyoa usiku. Wanakuja kupeleka watoto wako, hauna nguvu ya kuzuia. Hiyo madhabahu unaibomoa. Madhabahu iliyotoesha watoto, iliyotoesha ndoa, out kwa jina la Yesu. Holy Ghost. Holy Ghost. Sasa sikiliza, natoa mtihani. Mtu yeyote, kuna watu wanaendelea. Mtu yeyote ambaye ana imani, nakwambia gusa mara tatu. Nikisema Holy Ghost, mmoja. Holy Ghost, Holy Ghost. Sasa nasema Holy Ghost. Mwenye imani utaona Holy Ghost. Holy Ghost. Kuna vitu vinazunguka tumboni, vinazunguka kuliko kawaida, vinakwenda kwenye macho, vinakwenda kwenye mawazo, vinakuuma mpaka unashindwa kuongea. Yes. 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 Vinauma popote panauma, hata kwenye mguu unauma, vinauma hasa. Narudia tena mara tatu. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Kila madhabahu idondoke. Kila madhabahu idondoke chini. Kila madhabahu idondoke chini. Usikubali kuondoka nayo leo. Usikubali kuondoka nayo leo. Angalia, huyo anayekuletea uvivu ni shetani. Huyo anayekuletea uvivu ni shetani. Ni shetani anakuletea uvivu. Anakuletea uvivu. Kila madhabahu idondoke kwa jina la Yesu. Sema amina. Sema amen. Simama sasa pole pole. Usikanyage. Rudi nyuma kabisa. Acha hivyo vitu hapo, rudi nyuma. Pita pole pole, usikanyage ya mtu. Umeshapona. Rudi nyuma alafu simama nikusalimie. Rudi nyuma, nenda pole pole. Na waliotapika kule, waliotapika kwenye viti simama. Kama kuna kitu kimetoka ulikuwa unafukia, simama. Simama. Njoo. Naomba maji. Angalia kazi hapo. Angalieni kazi sasa. Siwahi kufuta. Angalia kazi. Angalia. Kama inueni mikono juu tumshukuru Mungu. Kama si wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema, neema tele. Waimbaji,
Kama sio wewe ningekuwa wapi? Kama sio wewe,
naomba kila mtu ainue mkono juu.
ningekuwa wapi?
Kila mtu kwa moyo wote.
Umejaa
Hebu soma kitabu cha Mwanzo mara moja, alafu tuanze kitu ambacho ni cha moto. Kitabu cha Mwanzo 5 mstari wa kwanza na wa pili.
Na mwingine Isaya 59 mstari wa 10. Haraka haraka.
Kitabu cha Mwanzo 5 mstari wa kwanza na wa pili, nasoma kwa msaada wa Bwana. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu, kwa sura ya Mungu alimfanya, mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu. Siku ile walipoumbwa, Adamu akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamwita jina lake Seti.
Sikiliza mstari ule wa kwanza anasema alimuumba. Hebu twende wote, alimuumba
Alimuumba mtu kwa sura yake.
Kwa sura yake. Wewe ni sura ya Mungu. Wewe ni sura ya Mungu. Amesema mwanamke na una sura ya nani? Kwa hiyo shetani anapokuvamia ni mwizi. Leo narejesha. Twende na hiyo ingine, Isaya 59 59:10. 59:10.
Isaya 59:10. Twapapasa papasa kutafuta ukuta kama kipofu. Naam, twapapasa kama watu wasio na macho. Twajikwaa wakati wa adhuhuri, kana kwamba ni wakati wa ukungu wa alfajiri. Kati yao waliowanda tumekuwa kama wafu.
Nini kinasababisha sisi kupapasa papasa na sisi ni watoto wa Mungu? Ukirudi tena 59 mstari wa 12, Isaya 59 mstari wa 12.
Maana makosa yetu yamezidi kuwa mengi mbele zako, na dhambi zetu za shuhudia juu yetu. Maana makosa yetu tunayo pamoja nasi, na maovu yetu tumeyajua.
Umeona makosa yamekuwa makubwa. Nini kinasababisha makosa kuwa makubwa? Hatushiki Sabato, hatushiki ibada, hatukumbuki siku ya Sabato. Siku ya Sabato inakuwa juujuu, hatuiandai. Sema Sabato, ikumbuke siku ya Bwana. Amri ya 4 inasemaje? Hii inayosema ikumbuke Sabato ni amri ya ngapi? Ya ngapi? Ya tatu. Okay. Fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati 5 5 5 mstari wa 12. Sitasoma hizo zote, nitasoma tu mstari wa 12. Kumbukumbu la Torati, sheria ya Bwana. Anasema ishike siku ya Sabato uitakase, kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru. Sasa hivi watu wengi shida ndio zinawaamuru. Sema kwa jina la Yesu. Na raha ndio inawaamuru. Raha na shida ndio inawaamuru. Sema Mungu ndiye ataniamuru Jumapili. Na kwenda kupokea mamlaka Jumapili. Na nimekuja kupokea mamlaka Jumapili. Siku ya Bwana itakuwa namba 1. Haitakuwa namba 2. Kazi zangu zote, watoto ni wewe umenipa, kazi ni wewe umenipa. Wangapi wanasema kazi ni yeye amewapa? Ndoa ni yeye. Na hiyo shida ameiruhusu. Kwa hiyo anajua katikati ya shida utakamata ibada. Na raha anajua utakamata ibada. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Receive it in Jesus name. Ibada ikakae kwenu. Ibada ikakae kwenu. Sema navunja kila ibada. Ibada ya starehe, ibada ya uzinzi. Jumapili itakuwa ni ibada ya Bwana. Navunja kila miadi, haitatangulia. Wangapi wanajua Waislamu?
Hawa ndugu zetu, nilisema hivi, akitakiwa mtu kujenga kanisa, wakitaka kuchanga kanisa, ni mtu huyu ndiye anajenga kanisa. Ni kweli? Mbona hamsemi? Wangapi wanasema ni kweli? Kwa nini ni mtu mmoja anajenga kanisa? Anajua ibada, anajua Mungu wake yuko namna gani. Ibada ya mapepo, ibada ya mapepo ya waganga. Kuna watu leo wameenda kwa mganga. Kuna watu leo wanafanya ibada kwa mganga, wamepeleka mbuzi na wamewahi asubuhi sana. Kulikuwa hata hamna magari, walitangulia mbele ya stendi. Lakini nyinyi hamuwezi. Inua mikono, sema narejesha ibada. Narejesha ibada kwenye mawazo yangu, kwenye nguvu zangu, kwenye imani yangu. Sema nasimamisha kila kitu, nasimamisha kila nguvu, nasimamisha kila nguvu inayonipeleka, nasimamisha pombe, nasimamisha ndoa. Na ndio maana zamani watu wanaoa Jumamosi ili wasiharibu ibada, lakini kwa sasa tunasema tulazimishe Jumapili kwa sababu wale watu wakija kanisani watabadilika. Hapa ukiwa na deni, ukiambiwa njoo chukua hela, uko tayari kuacha ibada. Ni kweli? Ni kweli? Ukiambiwa leo wewe ni fundi ujenzi, njoo pima nyumba Jumapili, wewe uko tayari. Lakini mwenzako soko kuu ambaye anauza vitambaa, kuna siku tulienda kununua vitambaa na mama, ilipofika saa ya Ijumaa, ilikuwa Ijumaa, ilipofika saa yule jamaa alisema nafunga duka, na kweli akafunga. Yaani aliniambia sio kwamba nakuheshimu, nataka utoke, toka haraka haraka na hiyo hela. Kwa nini? Anaheshimu ibada. Sisi hatupati sauti ya Mungu kwa sababu sisi tuko mbali na Mungu, hatuko busy kuwa connected na Mungu, kuwa connected na Yesu. Mahali popote ibada iwepo. Unasema sina nguvu ya Mungu, Mungu anijibu, Mungu anijibu. Wewe mwenyewe mambo yako ndio yanakujibu. Hata ukiumwa, ikifika saa ya Jumapili, kaa mkao wa ibada. Maandalizi ya mwanadamu, maandalizi ya moyo. Hey! Hey! Sisi hatupati vitu kwa Mungu kwa sababu hatuko busy na Mungu. Halo? Wale wa jamaa hata kama wanamuomba pepo, wanamtii pepo kuliko sisi. Tukiambiwa tuingie kazini tupate shifti, tunasema sawa, nisifutwe kazi. Lakini kumbe una uwezo tu wa kuacha hiyo hela. Mungu ametujaribu kwenye ibada na ametushinda. Ukiambiwa njoo umvalishe mtoto pete Jumapili, unaacha ibada. Ni kweli sio kweli? Inua mikono juu. Sema hiyo roho naiweka chini. Roho ya tamaa niliyo nayo, roho ya kujiona niliyo nayo, wasiponipa Jumatatu waache. Mungu atachukua sabato yake. Sema amen. Wangapi wanasema leo wanataka ibada irejee nyumbani kwao? Mungu atakuwa na uwezo wa kufuta madeni yako kwa sababu wewe uko pamoja naye. Mungu atakuwa na nguvu ya kusamehe watoto wako maana wewe uko pamoja naye. Nataka uwe na uchungu mpaka siku unaacha ibada, unasikia moyo unaharibika. Neema ya Mungu ikufunike, neema ya Mungu ikufunike. Usifanye chochote siku ya Jumapili. Mpe Mungu utukufu. Funga hiyo biashara, funga hiyo kazi. Utakapofungua, Mungu anakuachilia wateja 10 waliobeba hela, waliobeba hela. Ukimtii Mungu ataongea ndani yako. Ukitii siku yake hiyo Jumapili, atakuinua na yeye atakutii. Wangapi wananielewa? Hebu sema na wakamata watoto wangu ambao wanakataa ibada.
Na wakamata kizazi changu wakubali ibada ya Jumapili. Neema ya Sabato ndio imetuleta mpaka hapa. Sema amen. Wana wa Israeli walimkubali Mungu hata katika shida, wakamkubali Mungu wakawa kwenye Sabato, hata kama wako kwenye utumwa. Jumapili hawaendi kazi, wamekosa nguvu ya ajabu sana, na Mungu akuwezeshe, kwa sababu akili ya umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako, kwa akili zako, kwa nguvu zako. Ibada yake ukiichezea inaleta shida kuliko maelezo. Ibada ya Mungu inasababisha ibada zote za Lusifa ziende chini. Holy Ghost. Kila kilichokuwa kimekuwa nyumbani kwenu, ibada ina uwezo wa kugeuza kuipeleka chini. Holy Ghost. Holy Ghost. Watu wanaenda kanisani sio kwa sababu wanataka ibada ya Mungu, wanataka miujiza. Halo? Watu wa miujiza hawatakaa. Watu wanaompenda Mungu ndio watakaa. Watu wa miujiza hawatakaa. Wewe ni mtu wa namna gani? Wewe ni mtu wa miujiza? Wewe ni mtu wa miujiza? Ndio maana wengine wanakimbizwa na maredio. Hata kama miujiza, akisikia tu mtu amepata gari anasema na mimi naenda. Sikiliza nikwambie, utakapoweza kusimama kwenye maombi ibadani, utakuwa mtu mkubwa sana. Wavivu hawapigi makofi maana hawataki kuomba. Mwambie mwenzako, Mungu amekupa mdomo wa kuomba, sio kula tu. Hataki kuongea na watu, anataka kuongea na wewe tu. Na hajatumwa hivyo. Sikiliza nikwambie, kwa nini sisi hatuwezi kutumwa tukafika? Ibada haipo ndani yetu. Madhabahu iliyoko ndani ni madhabahu ya uongo. Kwa nini unaweza ukasema uongo na ukatoa macho hivi? Unasema uongo kabisa, huyu mtu ameniibia, huyu mtu ameniibia, na hajakuibia. Shida ni madhabahu inafanya kazi. Ibada ya Mungu kila siku inayosema Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost inaharibu ibada zote katika jina la Yesu Kristo, inarejesha ibada nyumbani kwako. Kwa nini huwezi kuomba? Unataka kuombewa tu, kuombewa tu. Nataka nifungue maombi yako. Unajua nilishakwambia watu wenye kwa shakoo ya maombi wanawekewa kila kitu. Ukipeleka ndoo hii unataka maji. Ujui kila mchungaji ana maji ya namna gani. Kuna maji ya kuku, kuna maji ya kafara, kuna maji ya kichawi. Anasema zijaribuni hizo roho. Hata kama wewe ni busy ofisini, ni sekretari, una uwezo wa kuijaribu hiyo roho. Sauti ya Mungu anasema wewe mwenyewe ni sura ya nani? Sema ya Mungu. Hebu sema mimi ni sura ya Mungu. Nina haki ya kuzungumza. Ukitaka vitu kwa Mungu unaomba au unamwambia nipe? Ukitaka Mungu akujibu unafanyaje? Wangapi wanajua kuomba? Kuna watu wengine hayafungi hata macho kanisani. Ukiambia funga, anaangalia mwingine ana sura gani, ndio wakati wa kuangalia hereni, ushindwe kwa jina lako. Na ndio wale wanakamatwa usiku. Yaani ukiona maisha yako yanaharibika, ujue kwamba wewe umeshindwa kuomba. Mchungaji anakuombea wakati na wewe umeanza. Wanasema nenda kaombe chumvi, au Wachaga wanasema nenda kaombe magadi. Wamasai wanasema nenda kaombe chumvi. Usiende kuomba chumvi wakati huna kianzio. Kama kuna mtu amenielewa apunge mkono. Wewe umewekwa Mpaka mbinguni. Umewekwa kustarehe tu wewe. Hutaona mambo yako. Lazima Mungu akuonyeshe wewe ni tajiri. Fungua mdomo wako, sema amen. Lazima Mungu akuonyeshe wewe una uwezo wa kugeuza maisha yako. Kuanzia leo utageuza maisha yako, yatakuwa mazuri katika jina la Yesu Kristo. Utageuza familia kwa maombi, au utageuza kwa kiboko, utageuza watoto kwa maombi, au punga mkono, sitanyamaza tena. Mguse mwenzako aliyeinama, mwambie funguka. Funguka. Mwambie inua mikono juu. Inua mikono juu. Hapa hapa nina watu wanalala. Hapa hapa nina watu hawakazani kusema ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nini? Nguvu ya maombi. Nguvu ya umbea ulio nayo haitatoka. Nguvu ya umaskini ulio nayo haitatoka bila maombi. Ikumbuke siku ya Bwana, na siku ya Bwana naiandaa leo. Inua mikono yako, sema naandaa Jumapili. Naandaa ubatizo Alhamisi. Baba, nimekuachia siku nyingi uandae wewe, kumbe haiwezekani. Unajua kuna watu wanawageuzia maneno wakati umeinua mikono. Wanawaambia hivi, acha kesho ijishughulishe, wewe ni ndege wa angani. Toa mikono basi wewe uwe na miguu miwili, alafu jivalishe mabawa. Maana ndege anaenda kwenye shamba hili, akiona inalindwa anaenda nyingine. Akiona inalindwa anaenda mpaka Brazil. Halo? Halo? Asiyefanya kazi? Kwa nini Mungu alisema hivyo? Anajua unaelewa neno. Anajua utaelewa neno. Anajua utafunuliwa. Anasema jamaa aligawa talanta, anaitwa Yesu, akagawa. Baada ya kugawa, wengine wakaenda wakafukia. Hiyo kunyamaza ni kufukia nini? Mwambie mwenzako acha kunyamaza. Hata kama umeshikwa kazana, tafuta hata maji ya chumvi na macho iwake. Sema amen. Unajua Mungu anaheshimu jitihada. Anaheshimu jitihada zako. Jitihada za maombi anaziheshimu kuliko kawaida. Wangapi watakuwa na jitihada za kuomba? Jitihada za kuhudhuria kanisani Mungu anaziandika. Hata kama mambo yameharibika, Mungu anaziandika. Anasema Hezekia, nimekumbuka ulivyokuwa unaingia kanisani kwangu na sadaka zako. Hata kama sasa hivi umenyamaza unaumwa, nimekumbuka sadaka zako, nimekumbuka mahudhurio yako. Ayayayayayayayaya, kila mtu aseme amen. Sema narekebisha mahudhurio yangu. Narekebisha mahudhurio yangu. Nisiwe na amani nikikaa siku ya ibada. Watoto wangu wasiwe na amani. Na mume wangu kule aliko, watoto wangu kule waliko wasiwe na amani mpaka nifike niwape ibada. Ibada, ibada, siku ya ibada ni siku kubwa kuliko unavyofikiri. Wangapi wanajua wachawi wanatoa masharti magumu lakini watu wanafanya? Mbona mnyoshi mkono? Hujaona watu wakikatwa matiti? Hujaona watoto wakiuawa? Hujaona ndugu wakiua wazazi? Hujaona wakiua wazee? Kwa nini wanatoa masharti? Sisi Mungu ametupa masharti ya Jumapili kwamba ni siku ya kumwabudu, alafu unakaa nyumbani. Natuma vilipuzi. Natuma vilipuzi. Natuma vilipuzi vya damu ya Yesu. Nalipua kule mahali mume wako yuko. Nalipua kule mtoto wako yupo. Nalipua kule mke wako yupo. Katika jina la Yesu Kristo, ibada irejee, ibada irejee. Sema ibada irejee. Hebu sema mara saba, ibada irejee. Sema nguvu ya madhabahu ikaonekane leo. Ikaonekane leo. Sawa, nasoma mstari wa 13. Anasema siku sita fanya kazi, utende. Nimesema Kumbukumbu la Torati ngapi? Sema kila mtu 5.
Mstari wa ngapi? Haya, naenda 13. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Hebu mgeukie mwenzako, mwambie fanya mambo yako yote wiki nzima. Hujamgeukia. Mwambie fanikiwa wiki nzima. Mwambie basi jirani yako, siku sita fanikiwa kabisa, upate kitu mkononi. Jumapili mwambie ni siku ya Bwana, uikumbuke na kuiweka juu sana. Hayo madeni ulionayo yatachuchumaa. Ibada ya Jumapili inayofuata itakuwa na ushuhuda mkubwa kuliko wa leo. Wapi matarumbeta? Wapi matarumbeta? Naomba wale wa kununua tarumbeta au mimi ninunue niwe napuliza hapa naweka hapa. Nashangilia tu mimi maana namjua Mungu atanibariki. Amen. Maana nyinyi hamwezi kununua. Kulikuwa na watu wananunua matarumbeta wamefanikiwa sana. Nataka nikwambie Jumapili ijayo itakuwa ni kanisa limefurika kwa sababu ushuhuda wako unakwenda kuwagusa. Sema ibada, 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 ibada. Sema ibada, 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 ibada. Natangaza ibada mahali ninakokaa. Sema ibada, ibada. Picha zangu zote, nguo zangu zinatangaza ibada ya Jumapili. Kwa hiyo anasema hapa 14, lakini siku ya saba ni Sabato. Piga mstari. Siku ya ngapi? Ni Sabato ya nani? Mungu wako. Siku hiyo ufanye kazi, usifanye kazi yoyote, wewe wala mwanao wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala ng'ombe wako. Inawezekana hata ng'ombe wakaachwa bila majani. Wala ng'ombe wako. Yaani maana yake ng'ombe alikuwa ni trekta, wacha nikwambie kabisa. Inawezekana hata siku hiyo usitoe maziwa, hapana. Maandalizi ya moyo. Maandalizi ya kwenda kanisani ni ya nani? Sema naanza kuandaa kanisa. Unajua watu wengi anasema wala punda wako asibebe mzigo, wala mnyama wako yeyote, wala mgeni aliye ndani ya malango yako, ili mtumwa wako, mjakazi wako wapumzike vile vile kama wewe. Unajua wanasema kanisani ni pumziko. Wanasema ibada ni pumziko. Ibada ni kujaza nguvu ya wiki nzima. Sema najaza nguvu. Nimemaliza ibada. Nitamuita Pastor Grace aombe hapa. Wangapi wanataka kuomba? Wakati mimi nafanya uchawi. Wangapi wanataka kuomba? Wangapi wanasubiri uchawi kwa hamu?
Asante kwa nguvu ya ajabu. Asante kwa uwepo.
Asante Yesu. Maajabu yameanza. Nimepokea kila madhabahu iliyokutesa. Hii ni madhabahu, hujajua na igeuzaje. Kila madhabahu iliyozuia kazi yako, utakapofuta haitakuwa na nguvu tena.
Asante kwa nguvu ya leo.
Kwa jina la Yesu, kila madhabahu iliyotesa familia, kila madhabahu iliyokutesa, kila madhabahu iliyokutesa, kwa jina la Yesu nimeamua kutembea kila madhabahu.
Emmanuel,
Yeyote anayejua anachokifanya,
kupa utukufu, Emmanuel, kupa utukufu, Emmanuel.
Asante kwa nguvu ya leo.
rejesha maombi nyumbani kwenu, rejesha madhabahu nyumbani kwenu, rejesha Mungu nyumbani kwenu, rejesha nguvu ya ajabu.
Njoo hapa. Inuka mwenyewe. Inuka nifuate. Nifuate. I command. Inuka nifuate. I command. Inuka nifuate. Naamuru uchapwe kwenye kiti. Viboko. Naamuru uchapwe. Naamuru uchapwe. Naamuru uchapwe. Naamuru uchapwe. Nifuate. Nifuate. Falme wa giza hauna mamlaka. Amen. Kila nguvu iliyokutesa ife. Wewe ife na unifuate. Shetani, umeweka alama ili uwatese watu. Umeweka alama ili utese ndoa za watu. Amka unifuate popote ulipo. Nina mamlaka. Aliyenipa mamlaka, nifuate. Kila aliyetoesha familia yenu anifuate hapa mara moja tumalizane. Kila anayefanya kazi ya uchawi nyumbani kwenu amke. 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 Kila uchawi unaotesa familia, amka. Amka. Sihitaji wahudumu wasumbuke, sihitaji wasumbuke. Nasambaratisha ufalme wa giza. Kila uchawi ambao umekuwa katili, pakaraba shaka. Endelea kuomba pole pole mama mtumishi. Kila uchawi, haijalishi wewe ni kiongozi, kila cheo kilichozuiliwa, kila cheo kilichozuiliwa, kila cheo kilichozuiliwa, kila cheo kilichozuiliwa. Angalia mafaili ya mtoto wako yanaondoka, umekaa kama starehe. Mafaili ya mtoto wako yanatolewa mezani, yanakwenda kupakwa madamu ya watu, yanapakwa madamu ya watu, wanapakwa madamu ya watu. Kila cheti chako kilichopakwa damu za watu, kila cheti cha mtoto wako, kila cheti cha mtoto wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ofisi iliyomwaga damu za watu, kila ofisi iliyozuia mtoto wako, kila ofisi iliyozuia mtoto wako, kila ofisi, kila mikono, angalia, wamekata mikono ya watoto wako. Inua mikono, wamekata mikono ya watoto. Watoto wanaishi kama vilema, wanaishi kama vilema, wanaishi kama vilema. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Misukule yote, misukule, misukule, misukule. Wameziba majina ya watoto, wameziba majina ya watoto, wameziba majina ya watoto wako. Wote wanakaa kama wamekufa. Nasema moja, nasema moja. Wote waliofungiwa kwenye machupa, kila chupa, kila chupa, kila chupa ambayo wamefukia. Angalia, wamefukia jina la mtoto wako, wamefukia jina la mume wako. Wachawi wa Bagamoyo, wachawi wa Bagamoyo, wachawi wa Rombo, wa Rombo, Singida, Wanyiramba na Wanyaturu na wapiganisha vita. Wakikuyu wote Wapare, nimesema Wapare, nimesema Wapare, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo ni leo. Waila Wambulu wote Manyara, kila miungu iliyoko Manyara, kila miungu iliyozuia maendeleo, kila miungu ya Karatu, miungu ya Masonjo, Holy Ghost, miungu ya Wapare, miungu ya Wapare, ya Wamasai, ya Wamasai, Warangi. Nasema kila mlima wa Kirangi, kila mlima wa Kimasai, Wameru wote, Wameru wote, roho zote za Wameru, roho zote za Wameru, ninakamata madhabahu zao, nakamata madhabahu zao. Hebu sema nakamata madhabahu ya kwetu. Haujakamata kwa imani, mnakamata hiyo madhabahu inayotumikisha.
Watu waliokufa na walio hai. Ewe kaburi, tulikuzika wewe mtu, unatokea wapi kwa watu? Unatokea wapi kwa mtu walio hai? Sema Holy Ghost. Nafukua kila kaburi, nafukua kila kaburi, nafukua kila madhabahu, nafukua mahali wameweka watoto wako. Ewe uliyeficha watoto wachanga, umetoa mimba mara ngapi? Umemofoa mimba mara ngapi? Na hii unataka kuinyemelea. Kwa jina la Yesu, sema umetumia watoto wachanga kwa ajili ya kufanikisha kazi yako, kwa ajili ya kufanikisha kazi yako. Leo Yesu amemaliza. Holy Ghost! Holy Ghost! Inua mikono. Ninaenda namkuta msukule aliyeko nyumbani kwako. Kuna mtu yuko hai nyumbani kwako, lakini ni msukule, haeleweki, ni mlevi, haeleweki. Kuna mtu ametoweka nyumbani kwenu, amemwacha mama yako, na wewe uko hapa, na wewe uko hapa. Kuna mtu anatoa kafara kila baada ya mwaka, anatoa kafara ya watoto kila baada ya mwaka. Ninakamata hizo kafara zao, ninakamata hizo kafara zao kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Inua mikono juu. Mama, omba, omba, omba. Omba kwa nguvu. Asante kwa ajili ya jina lako.
Yenye nguvu. Asante Mungu, asante kwa ajili ya mtumishi wako, asante kwa rehema Asante Jehova, uendelee kutuinua na kutujaza uwepo wako Yesu, wajaze watoto wako nguvu ya Roho Mtakatifu.
Omba na wewe, omba na wewe. Hata kama umepona madhabahuni, endelea kuomba. Asante kwa watoto.
Asante Yesu, asante kwa nguvu mpya, asante kwa uponyaji tena, asante kwa uponyaji Bwana, asante Yesu, asante kwa nguvu yako ya kutisha, asante kwa uzima, asante kwa afya uliotupa, asante Yesu, asante Yesu, asante kwa siku ya leo, asante maana hatujawahi kuiona hii siku toka tumezaliwa, hatujawahi kuiona hii siku.
Kama unaona ni vizuri ukasimama ukaanza kuomba pamoja.
Asante Yesu, asante Jehova, asante Mungu kwa neema yako, asante kwa nguvu ya ajabu, asante.
Achilia maombi ya nguvu. Fungua kila familia.
Asante Yesu, asante, asante kwa ajili ya familia zetu zimefunguliwa leo Mungu.
Fungua kila boma.
Tunasema leo ni ushuhuda kwa kila mmoja, tunasema leo kila mmoja ataenda kufurahia siku ya leo.
Simama, usikae kwenye kiti, simama, usikae kwenye kiti tafadhali.
Asante Yesu, asante Mungu, asante kwa nguvu yako mpya ya leo. Asante Baba kwa ushuhuda ambao watu wameitoa leo. Mungu, ni nguvu zako zinaendelea.
Omba kwa nguvu.
Baba, tunasema asante, asante kwa hii nguvu, asante kwa uwepo, asante kwa nguvu zako Jehova, asante kwa mtumishi wako Mungu, uendelee kumwinua na kumjaza zaidi.
Chukua nafasi, ombea kizazi chako, vizazi na vizazi.
Asante Yesu, asante kwa uponyaji, asante kwa ajili kila aliyekuja leo Mungu ataenda kukuona.
Roho ya kutangatanga inaondoka leo.
Asante Yesu, asante.
Roho za kushindwa,
Roho za kushindwa kwa jina la Yesu leo zife kwa damu ya Yesu.
roho za uvivu.
Roho za uvivu kwa jina la Yesu zife leo, kwa jina la Yesu. Roho zote za kifamilia za kufarakana kwa jina la Yesu leo zife kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Walioko madhabahuni, walioko madhabahuni, endelea kuomba. Walioko madhabahuni, anza kutumbukiza mikono pale, ufute kila kitu.
Roho zote mbaya, roho zote za chuki, roho zote za magonjwa, kila magonjwa leo zinakufa kwa damu ya Yesu.
Walioko madhabahuni, shika namna hii, ukitumbukiza ni moto unawaka. Futa, futa ndani, futa, endelea,
Roho zote za mauti kwa jina fire, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho zote zinakufa leo, roho za mauti, roho za uzinzi, roho zote za magonjwa kwa jina la Yesu leo zinakufa kwa damu ya Yesu.
futa. Upande huu anza kutoka, upande huu anza kutoka haraka, upande huu, upande huu.
Tunafuta roho zote, tunafuta kwa damu ya Yesu, tunafuta roho za pombe kwa jina la Yesu leo zinakufa kwa jina la Yesu.
Nguvu, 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 nguvu ya ajabu. Futa,
Nguvu za ajabu leo zife kwa jina la Yesu.
futa, futa.
Tunafuta roho zote, tunafuta kwa damu ya Yesu roho za pombe, roho zote mbaya kwa jina la Yesu leo tunafuta, tunafuta kwa damu ya Yesu, tunafuta kwa damu ya Yesu, tunafuta kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inafuta kila aina ya
Futa, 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 taja jina, futa wachawi, futa, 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 futa kwa damu ya Yesu, futa.
Ya Yesu. Kila mtu ashike mguu wake. Shika miguu. Shika miguu. Shika hata miguu. Namna hiyo. Nakamata miguu yako mahali imewekwa. Nakamata miguu yako mahali imewekwa. Kila nyayo iliyoibiwa. Kwa moto ulioushika, ninaamuru moto uwake kwenye miguu yako. Kila mtu aliyeibiwa miguu na nyayo zake akawa apige hatua. Sikiliza moto. Sikiliza tu. Sikiliza moto. Kila aliyezuiliwa asipige hatua, moto umewaka. Kila aliyezuiliwa sehemu moja. Kila aliyezuiliwa sehemu moja kwenye biashara, kwenye ujenzi, kwenye imani. Mguu unawaka moto. Mguu utapiga yoye. Aliyezuiliwa asipige hatua. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Naachilia miguu yako ipige hatua. Ipige hatua ya kiroho. Ipige hatua ya maendeleo. Ninabomoa kila mganga aliyesimama mbele yako. Ninabomoa kila mchawi aliyemzuia mume wako asipige hatua, asifikirie kujenga, asifikirie kununua bati, asifikirie kujenga, kununua kiwanja. Ninawachilia watoto wako wafunguliwe. Wafunguliwe. Sema wafunguliwe. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema fahamu zao. Fahamu zao zifunguke kwa jina la Yesu. Wanakutana na maajabu. Kila gari unayoingia inaanza kuyumba, kuanguka. Ewe Lusa, sikia sauti ya Mungu. Irizi iliyowekwa kwenye gari inakufa sasa. Irizi iliyowekwa kwenye gari inakufa. Irizi iliyowekwa kwenye gari inakufa. Kila irizi nimeikamata kwenye duka lako. Kwenye bidhaa unayouza kuna irizi imewekwa. Kuna dawa imepakwa naipandisha. Kwenye mbuzi zako wanakufa. Kwenye kuku zako wanakufa. Hiyo irizi ninaikamata. Iliyotupiwa. Vifaranga wanakufa. Vifaranga wanakufa. Kuku wanakufa. Njoo hapa. Kuna mtu anauza uji. Kuna mtu anauza uji. Huo uji ni kwa ajili ya utajiri wako. Kuna mtu anauza uji. Kila kilichowekwa kwenye uji, kila kilichotamkiwa kwenye maji, uji utauzika leo. Utauzika leo. Kila kitu kitauzika. Sema kila kitu kitauzika. Sema makahaba. Makahaba mnaotembea na vidawa vya kunuia. Sema nanuia damu ya Yesu leo. Nanuia moto leo. Sema fire. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Navua pete zako zilizoibiwa. Pete za watoto. Yes. Kila mlango leo utaingia wageni. Kila nyumba leo ina wageni. Kila nyumba ina pesa leo. Nimetamka kila nyumba ina pesa. Leo kila nyumba itauzika. Kila kitu kitauzika. Sema kila kitu kitatembea. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema amen. Hapa nilipo niko madhabahuni. Naamuru kila nguvu inayokutesa, kama iko kwenye viti, iko kwenye mguu, naamuru sasa kuanguka chini. Natuma nguvu kwenda mbali kwa mtu wako. Nyosha mkono kama mtu wako yuko mbali. Natuma hii nguvu. Naomba unikabidhi imani yako. Ninatuma hii nguvu. Majibu ni baada ya masaa mawili tu. Natuma. Natuma. Holy Ghost. Natuma walioko mbali, nje ya nchi. Natuma nguvu. Natuma nguvu. Natuma nguvu. Natuma nguvu. Ninatuma nguvu. Ninatuma nguvu. Ninatuma nguvu. Ninatuma nguvu. Kila mgeni aliyekuahidi, kila mtu aliyekuahidi akaondoka, ninatuma.
Cheo chako walichokwenda kukifukia nje ya nchi. Natuma nguvu. Natuma nguvu. Natuma nguvu. Natuma nguvu. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Haya, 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 haya. Fire. Haya. Mtu yeyote aliyetoeshwa kwenye maji, inua mikono. Mtu yeyote walioenda kwenye maji, leo umeshika maji. Wakaenda kwenye maji wakamloanisha, wakachana chana jina lake. Wakaweka ndizi ikaoza kwa ajili ya kumharibu. Natuma nguvu ya madhabahu. Holy Ghost. Holy Ghost. Narejesha neema iliyoibiwa. Narejesha neema iliyoibiwa. Narejesha neema. Narejesha neema. Narejesha wateja walioko mikoani wakutumia pesa. Wakutumia pesa. Narejesha. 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 Kila mganga anipishe. Nasema hivi, kila mganga anipishe. Anipishe. Narejesha. Narejesha. Wewe mganga nipishe. Kila mchawi anipishe. Anipishe. Nasema kila mchawi aliyekuloga anipishe. Anipishe. Leo namnyang'anya mtoto wako. Anipishe. Namnyang'anya mume wako. Nanyang'anya ndoa yako. Nipishe. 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 Kila mchawi anipishe. Kila mganga anipishe. Kwa jina la Yesu. Kerabashaka. Nipishe leo ni leo. Nipishe leo ni leo. Kila aliyeenda Zanzibar, kila nguvu ya baharini Zanzibar, nipishe. Nipishe. Sema amen. Sema amen. Sema kila mganga uliyepewa jina langu, ukapewa jina la mume wangu, pisha madhabahu ya maisha ya Yesu. Mwambie tena. Haujasema. Haujasema ungesharuka. Sema kwa imani, pisha. Madhabahu imewaka moto. Inua mikono juu. Nawasha moto kutokea hapa. Nawasha moto kutokea hapa mpaka mahali huyo mganga yuko. Nawasha mpaka Nigeria, Zambia, Zanzibar, Dar es Salaam, Mlingotini. Kataba, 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 kataba. Likaba, ko, sapaka, reka, pake, ko, ja, laka, saba, rika, pa, po, teke, teke, ta, raba. Moto unaenda. Moto unaenda kwenye nyumba giza. Moto unakula nyumba iliyo giza. Misukule wameachiliwa. Leo mtakutana na misukule. Leo mtakutana na misukule. Yes. Yes. Yes.
Wewe umekutana na mashine mbaya leo, imeamkia kusikojulikana. Nasema mlangoni kwake utaachia, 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 utaachia. Haya, mlangoni kuna nini? Kuna nini mlangoni kwake kwenye biashara? Kuna nini? Kuna nini? Kuna nini? Nini? Umefukia mkia wa mbwa awe anatangatanga duka hili, duka hili, duka hili, duka hili. Leo naipandisha, naipandisha, natoa na utakuta chupa imepasuka, imepasuka. Kuna mtu hata biashara yake haitaki tena. Kuna mtu yuko hapa hata kazi yake hataki kwenda, yuko hapa. Woo! Woo! Madawa yote nayainua, kila dawa iliyopakwa nyumba, baba na mama wasikae. Baba awe anatoroka, anakuwa na kigugumizi, hamuoni mke wake. Ninakamata hiyo dawa. Dawa zote za watu waliozaa na watoto wako ambazo zinatumika kwa mtoto wako. Kama unaelewa kitu ninachokisema, sikiliza hela za watu zinavyotumika. Anayevuna hela yako kwenye mikono yako leo, moto umeingia kwenye mikono, moto umeingia kwenye mikono, moto umeingia kwenye mikono, moto umeingia kwenye mikono. Anayefanya biashara na hela yako, aliyenunua Prado, aliyenunua gari kwa hela yako, pata haki yako leo, pata haki yako leo, pata haki yako leo, pata parapata, pata haki yako leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pata haki yako leo, pata haki yako leo, pata haki yako leo, pata haki yako. Anayetumia gari lako, anayetumia nyumba yako na wewe haujui, pata nyumba yako. Anayemtumia mume wako kuvuna kapa. Baba watoto wako naongea naye, ninampigia simu, simu ya madhabahuni, simu ya madhabahuni ninampigia, simu ya madhabahuni nampigia. Anayetumia watoto wako kuvuna, kuna mtu anamtumia mtoto wako kama msukule, leo ataachiwa. Kuzimu imebomoka. Kuzimu imebomoka. Kuzimu imebomoka. Wow! Urekasindaba. Jehova Yire, Jehova Shalom. Kila tajiri aliyetajirika kwa ajili yako arejeshe hela yako, arejeshe nyota yako. Ninamnyang'anya nyota yako. Sijui ni nani ananitambua, sijui nani anajitambua hapa. Narejesha hela yako. Umebaki unaendesha mkokoteni, umebaki unaendesha mayai. Wewe unauza uji, kumbe wewe ni muuza duka. Come on. Kamata, kamata nyota yako irudi, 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 nyota yake ianze kung'aa. Sema ing'ae, ing'ae kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema amen. Nyota yako, aliyebeba wateja wako, aliyebeba wateja wako akabidhi, aliyebeba nyota yako, nyota ya nyumba yako airejeshe, airejeshe mapema, mapema. Na nini? Umechoka? Ninawajua Yesu hajachoka. Mkataba wako leo na ukatisha. Sio utakula wapi? Nakwambia utakula madhabahuni. Njoo lamba madhabahuni. Utakula polisi. Utakula wapi? Nimewanyang'anya yote. Utaachia maduka makubwa.
Tamuua. Haya, muue hapa, muue nione. Muue sasa hapa. Muue sasa nikuone. Haya, muue sasa. Ana msiba, waache wafu wazike wafu wao. Ana msiba. Kwa hiyo unatutisha na msiba. Hebu sema waache wafu wazike. Huyu leo anakombolewa. Angalia moto kwenye mkono, angalia moto kwenye mkono. Nini imemleta? Ni maendeleo, ni gari lake na duka lake na ndoa yake, ni maendeleo yake ndio yamemleta. Leo habari yetu imeisha. Hebu sema tunakufa wote. Sema tunakufa wote. Sema tunakufa wote. Mlete huo mkono wenye sadaka. Hiyo ndio imebeba balaa. Huo mkono wenye sadaka. Naamuru hiyo sadaka ipate moto kama hataki kutoa. Ipate moto kwenye mkono. Kwani nani amekwambia unakufa? Unaenda unakufa. Aha. Nini shida? Nini shida? Umeshika wapi wewe? Umeshika uchumi? Ndoa? Nini? Umeshika nini? Umeshika nini? Wewe sema ufe. Kila kilichozuia kife. Huyu amekaa kanisani miaka mingapi? Kila kinachokutesa leo kife mlangoni. Kife mlangoni kwako. Kife mlangoni kwako. Kife mlangoni kwako. Leo kife mahali ulipo. Naamuru sadaka ipate moto, utoe mwenyewe. Sadaka ipate moto. Kila kinachokutesa kife. Kilichokunyima mapato kife. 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 Toa mwenyewe. Nyosha mkono. Kife.